Akajikuta anapitia katika changamoto nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi tumekuwa tukijiwekea desturi kwamba ukishapewa kitu cha kufanya na Mungu kwamba ndio utaenda direct moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema kuhusu swala la maono, ninazungumza picha ya kitu unachokitarajia. Sijui tuko pamoja? Unajua wakati Mungu anamweleza Musa apige bahari, apige fimbo kwenye bahari, sio kwamba hakukuwa na njia. Tumekuwa tukijiwekea desturi ya kushindwa kufanya vitu tunavyotakiwa kuvifanya kwa sababu tunajua tayari tuko katika kusudi la Mungu, kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kufanya vile vitu. Tusijue kwamba Mungu ameweka, pamoja na Mungu kuweka ahadi au agano na sisi, kuna vitu tunavyotakiwa kuvifanya. Na moja ya kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukifanya ni kutambua ni kitu gani kilichoko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kama bado hatujatambua kitu ambacho kiko ndani yetu, ambacho Mungu amekiweka ndani yetu, ni vigumu kutengeneza picha ya kitu kinachotakiwa kufanyika huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunaishi bila malengo. Hatujui ni kitu gani binafsi, kwamba ni kitu gani ambacho ninacho ndani yangu na ni kitu gani ambacho natakiwa kukifanyia kazi ili nifikie nini? Nifikie ndoto zangu, nizifikie zile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza katika swala la malengo, hapa kitabu cha Mithali sura ya 17 kuna kitu amejaribu kukizungumzia, mstari wa 8. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Haleluya. Haleluya. Kabla hatujaingia katika hii sehemu, kama mtu yeyote aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu hajaumbwa kwa bahati mbaya. Kuna kitu ambacho ni special ambacho Mungu amekiweka kwa ajili yetu. Haleluya. Yaani ina maana wewe hapo ulipo umetofautishwa na uliyeko naye jirani yako. Hata kama mngezaliwa mko mapacha, lakini bado kila mmoja anazaliwa na kitu chake special. Na kile kitu ni juu yake yeye kukitafuta, kujua ni kitu gani ambacho Mungu amekiweka ndani yake na kuanza kukitengenezea picha ya ni jinsi gani ninavyoweza kufikia kile ambacho natamani kufanya nini? Kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake tumejikuta tunalima mashamba ya watu. Ninaposema kulima mashamba ya watu, sijui unanielewa. Kuna mtu ameitwa au Mungu ameweka kitu ndani yake, mfano ameweka kalama ya ualimu ndani yake. Unajikuta yule mtu mwenye kalama ya ualimu ndani yake anataka awe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ile yule mtu bado hajatambua, hajajua ni kitu gani ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Matokeo yake anajikuta anakuwa na kazi ngumu sana au wakati mgumu sana katika kutaka kufikia malengo yake. Kwa sababu gani? Kile anachokifanya sio sahihi kwake kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yeyote anayefanya kitu ambacho sio special kwa ajili yake ni sawa na wewe kutoka hapo umeliacha shamba lako unaenda kulima shamba la jirani. Jirani anaweza akakuacha ukalilima lile shamba, ukapanda mbegu zako, ukamwagilizia vizuri, ukapalilia vizuri, lakini kwenye wakati wa mavuno hapo ndio itakapoanza vita. Haleluya. Na hiyo kesi hakuna wa kuweza kuiamua. Ukienda serikalini hataweza kuamua, hutamwambia mimi ndo nimelima hapa nini, atakuuliza hili shamba ni la nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitendo cha kutokujua ni kitu gani ambacho Mungu amekiweka ndani yetu ndiyo sababu sasa tunashindwa kufika katika lile lengo kamili ambalo Mungu ametuitia, ambalo Mungu ametutengenezea sisi tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, ninaposema maono au ninapozungumzia swala la picha ya kitu kinachokuja, mtu yeyote anapoanzisha kitu ambacho hajakitengenezea picha, ni vigumu kile kitu kustahimili na kudumu.
Ndio maana tumekuwa ni watu wa kuanzisha vitu vingi sana. Leo utafungua kibanda, utatoka kwenye kibanda utaenda kwenye kigenge, utatoka kwenye kigenge utafungua kioski, utafunga, utaenda utasema ngoja nijaribu, pengine umesikia mgodini zinapatikana hela, unaenda mgodini unachimba dhahabu, unatoka huna dhahabu, unaenda unasema kwenye uvuvi huko sijui, yani unakuwa ni mtu wa kufuata, yani unasikia tu kwamba mahali fulani inapatikana kitu fulani, wewe unakuwa ni mtu wa kufuata bila kujua ni kitu gani ambacho special Mungu amekiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi ngoja nizungumze kidogo. Wakati naanza kuimba, na hiyo imekuwa ni changamoto sana kwa wazazi au kwa wanafunzi. Kuna watu wanafanya kazi wamekalia viti ambavyo sio vya kwao. Sijui tunaelewana. Wako ofisini lakini ile nafasi aliyoikalia sio ya kwake. Na kama umekalia nafasi ambayo sio ya kwake, ni ngumu kudumu kwenye ile nafasi. Mwenyewe atakapokuja lazima akuondoe tu kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanafukuzwa kazini sio kwa sababu ni shetani kwamba ana vita na shetani. Wengine wanafukuzwa kazini kwa sababu nafasi walizozikalia sio nafasi zao. Mwenye nafasi amekuja, kwa hiyo inabidi aondoke, ampishe mwenye nafasi yake afanye nini? Akae. Mfano mzuri, wewe Mungu amekutengeneza kuwa daktari. Kwa sababu umesikia ajira zinapatikana kirahisi kwenye ualimu, umeacha kufuata lile kusudi lako la udaktari, umefata kule ulikosikia maisha yanapatikana kiurahisi. Umejikuta umeacha ile sehemu yako maalum ambayo unatakiwa uifanye, umetafuta sehemu nyingine kwa sababu ya matamanio yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu ambacho tunakiogopa kama changamoto. Na kitu chochote kile, mtu yeyote aliyebeba maono ana vita kubwa sana, na vita mtu anayoipata lazima ilingane na maono yake. Ukiona vita yako ni kidogo, ujue ulichokibeba kinalingana na ile vita yako. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa tunataka kupishana na zile vita ambazo zinatokea, tunataka yani tunajitenga na vile vitu vinavyokuja, wakati vile vitu vinatakiwa vitupate ili tufikie kwenye malengo yetu. Najifunza kwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtu mwenye maono makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maono yake alikuwa ni kuwa mtu mkubwa kwenye nchi. Ndio maana pamoja na Yusufu kuwa ni mtu mkubwa kwenye nchi, ni mtu mmoja ambaye hakuwahi kukata tamaa wala hakuwahi kuvunjika moyo. Unajua mimi nafahamu kuna wazazi hapa. Ukimlea mtoto ambaye sio wa kwako na ukaweza kuishi naye vizuri, kwanza yule mtoto ana kipaji kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio yule mzazi. Unajua kuna wakati mwingine tunaweza tukajikuta tunawalaumu wazazi kwamba oh, unaishi na mtoto kwa sababu sio wa kwako, unamfanya hivi nini, lakini unajikuta sababu kubwa ni kwa sababu ya yule mtoto mwenyewe. Yaani ni sawa na kusema mama wa kambo kumlea mtoto wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta unatengeneza mazingira ya kumfanya yule mtoto, yani unamfanya yule mtoto asijihisi, yani ajihisi kwamba yani yuko na mama, yuko, unashindwa kutimiza wajibu wako kama mama, kama ni sehemu ya kutakiwa kumdiscipline kama mtoto mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unashindwa kutengeneza mazingira ya kumfanya yule mtoto, na ndio maana unakuta asilimia kubwa sana watoto ambao wamelelewa kwa mazingira ya kawaida kawaida tu, kila mtoto yani mtoto ndo anaamua chochote kile anachoweza kutaka kukifanya. Ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo mtoto anaweza kaamua kuvifanya na kuna vitu ambavyo lazima awekewe mikakati ya kuvifanya ili afikie kwenye maono yake. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu kupata kibali mahali alipokuwa akienda, kila sehemu alipokuwa akienda, ni kwa sababu kwanza alitambua maono yake, alitambua picha ya kule mbele anakoelekea. Na mara zote mtu anayetambua picha ya kule anakoelekea, hata darasani watu tumesoma. Ndio maana darasani utamkuta kuna mtu mwingine toka anapoingia darasani mwanzo mwisho ni kupiga kelele, mpaka mwalimu anafundisha yeye ni kupiga kelele, mpaka wanaondoka yeye ni kupiga kelele. Yaani yeye yuko shuleni kwa ajili ya kuwasukuma wenzake kuwafikisha mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi kuwa wa kwanza bila wa pili, wa tatu mpaka wa mwisho. Kwa hiyo yeye yupo kwa ajili ya kutimiza nafasi ili kumfanya mwenzake apate alama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule anayetambua nafasi yake kwanza lazima atengeneze ushirika.
Mzuri na yule mtu ambaye yuko kwa ajili yake, kwa ajili ya kumpa maarifa. Sijui tunaelewana vizuri?
Amen.
Yaani kama ni mwanafunzi lazima atengeneze urafiki na yule mwalimu ambaye anahisi kwamba kwake anapokea nini? Maarifa. Na nahisi ndio kitu ambacho Yusufu alikifanya. Yusufu kila mahali alipokuwa anaenda hakupata kibali eti kwa sababu Mungu alikuwa yuko pamoja na yeye, lakini alipata kibali kwa sababu kuna vitu alijua asipovifanya Mungu hatavifanya. Na hii ndio imekuwa tofauti yetu sisi. Tumeweka desturi kwa sababu Mungu ametupa, yani kwamba kwa sababu Mungu yupo ametupa uhuru wa kuomba, kwamba unaweza kuomba kitu chochote kile ukakipata. Sio kila kitu unaweza ukaomba kwa Mungu ukakipata. Kuna vitu vingine unaviomba kwa Mungu, unamaliza kusema amina, Mungu anakuambia haya, chukua hatua, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio tofauti yetu sisi.
Amen.
Unakuta tunatumia muda mwingi kutengeneza, yani kutaka kujua, yani tunatumia muda mwingi kumwambia Mungu kwamba Mungu nataka kitu fulani, nataka kitu fulani, wakati wewe hujui ni kitu gani unachotakiwa kukifanya. Mungu huwa hafanyi kwa namna hiyo. Ndio maana hata Mungu alimwambia Musa kuna kitu ulichonacho mkononi. Wakati huo Musa anapiga kelele, anasema tunahitaji njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio kwamba pale kulikuwa hakuna njia. Njia ilikuwepo. Mungu plani yake, ndio maana hawakuzunguka sehemu nyingine, kulikuwa na sehemu nyingi za kuzunguka ili wasipite kwenye ile bahari, lakini Mungu akataka awapitishe kwenye ile bahari kwa sababu plani ya Mungu ilikuwa tayari kashatengeneza njia, lakini Musa sasa anatakiwa afanye jambo ili ile njia ifanye nini? Itokee. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka sisi tuvifanye ili vifanye nini? Vitokee.
Amen.
Ndio maana Musa alipokuwa akipiga kelele akimwambia Mungu tunafanya nini sasa, Mungu hakumwambia piga kwenye fimbo, kwenye maji. Alimuuliza kwanza swali, una nini mkononi? Nina fimbo. Lakini Musa angejua moja kwa moja kwamba hii fimbo nilionayo ni fimbo gani, nimeiweka chini ikabadilika kuwa nyoka, nikaichukua ikabadilika kuwa nini, nilishapiga mwamba ikatoa nini, naweza nikafanya jambo lingine likafanyika. Na hiyo ndo desturi yetu ambayo tayari tumeijenga sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, unapotaka kutengeneza malengo, kufikia kwenye malengo, lazima kwanza uitambue nafasi ya Mungu kwako, halafu uitambue nafasi yako. Unanielewa? Uitambue nafasi yako, halafu uitambue nafasi ya mwingine kwako. Sijui unanipata vizuri? Usipoitambua nafasi yako, utaona kama Mungu hayupo kwa ajili yako, kwa sababu nafasi yako haujaitambua. Na usipoitambua nafasi yako, utamuona, utamchukia hata ndugu yako. Utamchukia kwa misingi ipi? Wale ndugu zake na Yusufu, baada ya kuona Yusufu anaona maono, wao walishindwa kukaa chini na kufikiria wao wana nini ili waanze kufanyia kazi kile kitu walichonacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitendo cha kutokuchukua nafasi ya kutaka kujua kile kitu walichonacho ndicho kilichofanya kuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usipojua nafasi yako ni sawa na mtu, tuchukue mfano, unaishi kwa jirani yako, kwa ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoishi kwa ndugu yako au unapohitaji nafasi kutoka mahali, lazima ujue nafasi yako kwanza katika kile kitu unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo utakapoona, utakapofikia katika ile hatima yako, kwa sababu sio kila kitu utakitarajia kwa mtu utafanya nini? Utakipata. Sasa lazima akili yako ijue, natarajia kitu mahali fulani, lakini nafasi yangu mimi ni katika kukitafuta kile kitu. Kama nafasi yangu iko katika kukitafuta kile kitu, nisiweke malengo juu ya yule mtu kwamba tayari yupo special kwa ajili yangu, kwa ajili ya kunitimizia kile kitu. Matokeo yake, chukua hatua sasa kwamba mimi ndo mwenye uhitaji wa kile kitu na ninahitaji mimi ndo ninajua thamani ya kile kitu na ni wapi kinapotakiwa kunipeleka. Kwa hiyo unachukua nafasi sasa ya kutengeneza njia ili uweze kufikia ile hatima yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio tofauti yetu sisi, au ndio tofauti ya tajiri na maskini. Ushawahi kujiuliza kwa nini kuna tajiri na kwa nini kuna maskini? Na kuna tajiri, kuna maskini wa aina mbili, na kuna tajiri pia wa aina ngapi?
Mbili.
Mbili.
Mwenye uhitaji, yani kwenye kichwa chake ni tajiri, lakini kwa mwonekano wake ni nani? Ni maskini. Ndio yule mtu ambaye unaweza ukamwona leo yuko katika maisha ya kawaida, lakini kadri siku zinavyoenda unaona anasogea, mwisho wa siku anakuwa mtu wa nini? Wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na yule maskini ambaye ana utajiri kwenye kichwa, lazima unakuta anafanya vitu kulingana na yale maono yake yalivyo. Kwa hiyo unakuta ana plani nyingi na anazifanyia kazi, tofauti na maskini ambaye akili yake pia ni nini? Ni maskini. Asili ya maskini ambaye kichwa chake ni maskini, anasubiri, anaamini kwamba yupo mtu fulani kwa ajili yangu, yupo mtu fulani kwa ajili yangu, anaweza kanifanyia kitu hiki na mimi nikafaidika katika kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi tumekuwa ni waoga wa kutaka kuendea mahali pale ambapo tunafanyaje, ambapo tumewekewa tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu anaweza kaona kabisa kuna dhahabu pale mbele, lakini akashindwa kwenda kuifikia ile, kuichukua ile dhahabu, kwa sababu anaona mbele yake kuna mwiba au yani anashindwa kwa sababu ndani yake hajajitengenezea mazingira au hajajiweka katika nafasi ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tunatembea njiani na rafiki yangu mmoja hivi, sijui tunaelewana. Tunatembea tuko njiani, tukaona kakaratasi kama kakaratasi fulani hivi kamekunjwa. Sasa yule rafiki yangu alikuwa mbele, mimi nilikuwa nyuma yake kwa hatua moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tumetembea, tumetembea, akaiona ile karatasi. Amefika mbele akageuka. Mimi sijui chochote. Bwana Yesu asifiwe. Alipogeuka akatazama tena. Sasa mimi nikataka kujua huyu mtu mbona amegeuka, afu kuna mahali anapotazama sana. Nikataka kujua kuna nini. Sasa kabla hata mimi sijajua akatamka. Akasema hivi, ile sio hela ile. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda amepiga hatua, akageuka, akaanza kutazama. Haijatosha, ametazama, badala ya kwenda kuhakiki kwamba ni chenyewe kile kitu anachokiona, akatamka, akataka kujua kwamba hiki kitu sio kitu fulani. Sasa alivyotamka hiyo sio hela, mimi sikutaka kujua inaweza ikawa ni hela au nini. Mimi nikaenda nikasema ngoja nikaangalie, nikachukua moja kwa moja, nikaikunjua, nikakuta ni noti ya shilingi 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao kazi yao ni yani wanaona jambo, anaona kabisa hiki ni kitu ambacho natakiwa kukifanya, lakini hawezi kukifanya. Sisi tunaelewa vizuri. Anasubiri mpaka yani aweke sana ule uhakika, yani mpaka aangalie afanyeje. Matokeo yake ndio unakuta anaenda kwa huyu, bwana, mimi na mpango wa kufungua duka. Inakuwaje duka? Huyu atamueleza duka liko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Atakuja kwa mwingine, bwana, mimi na mpango wa kufungua duka. Bwana, hivi na hivi, nataka kufungua duka. Bwana, mimi ataenda kwa mwingine atamwambia, duka bwana, ngoja nikwambie sasa. Fulani alifungua duka. Kwanza duka lina faida kidogo, iko hivi na hivi. Kuna biashara yenye faida kubwa alafu ya haraka haraka. Unajikuta alikuwa anataka kufungua duka na hama, anasema kumbe ipo, anahama anatafuta kitu kingine. Wakati ule yule aliye, kuna watu wengine sasa katika ile kumshirikisha mwenzako kwamba anataka kufanya jambo fulani, yule uliyemshirikisha unashangaa pengine anaweza kukushauri vizuri, kabla hujafanya ukakuta yeye ameshafanya nini? Ameshafanya. Ndio maana hata wamama hapa, kuna wamama ambao wamezungukwa na magenge au na masoko. Kuna soko ulikuwa unapita una plani hapa, hapa ningeweka kibanda mimi, lakini naona kama watu hawako hapa. Ngoja, anaenda. Kesho anarudi tena, ila hapa nilikuwa naona ningeweka kibanda hapa, kigenge genge hapa, lakini naona ngoja nisubiri watu waje. Anakuja kushangaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, anakuta kibanda kile kile alichokuwa na plani kukiweka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunaishi maisha hayo. Yaani anakuja kushangaa, si kibanda cha nani? Anasema yani angekuwa mimi kabisa huyu ndo ningeiweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa wewe, lakini kwa sababu kwa nini haukuweka? Na anakuja kushangaa sasa ndani ya muda mfupi watu wanakuja ni wengi sana, na hicho ndicho kinachorudi tena kuanza kumuumiza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kinachomuumiza sio yule mtu kufanya nini? Kuweka. Kinachokuja kumuumiza ni ameweka, halafu yale matarajio yake yeye yamekuwa tofauti Na yule na matarajio ya mwenzake aliyetangulia kufanya nini? Kuweka. Kwa hiyo kuna picha au kuna maono mengine ambayo ukiyaona lazima uchukue hatua, ni kitu gani ambacho ninaweza nikakifanya ili kuyafikia yale maono. Kuwa na maono haimaanishi kwamba ndio utayafikia. Na hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kujua, kwamba umeshaambiwa wewe utakuwa mwalimu wa sekondari, kwamba Mungu amekuweka kuwa mwalimu wa sekondari, kwa sababu Mungu amesema kwamba utakuwa mwalimu wa sekondari, kwamba ule ualimu utakuwa unaenda shule, mwalimu akipita mlango huu na unapita mlango kule, ukipiga zero sawa tu, kwa sababu Mungu ameshakuweka kuwa mwalimu, kwamba nitakuwa mwalimu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka wakati naanza huduma ya uimbaji, tulianza tukiwa watu watatu nakumbuka. Na wakati huo nilikuwa darasa la 6. Yaani mimi nasema sijui kwa Tanzania na sijui kwa sababu malengo yangu na maono yangu sijawahi kufikiria, hata kwenye ndoto zangu sijawahi kuona nikiimba na Waafrika. Kwenye ndoto zangu nilikuwa naona mataifa mbalimbali, mchanganyiko wa mataifa mbalimbali, na nikifanya huduma sehemu nyingine ambazo hata sizijui zikoje, naona ni sehemu nzuri tu, naona watu wako hivi. Kwa kile kitu nikawa najiuliza, wakati huo tulikuwa hatuna hizi studio hazipo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo kuipata studio urekodi hata kanyimbo kamoja ni gharama kubwa sana. Sasa nilichokuwa nacho, nilikuwa na vile viredio vidogo, kuna vile viredio vidogo vilikuwa vinakaa na cassette zile, kanda za cassette zile.
Walkman.
Walkman. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanazifahamu hizo redio? Wangapi wanafahamu hizo kanda za cassette? Kuna wengine wamezaliwa hivi karibuni. Kwa mimi na mimi mkubwa mkubwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huo nilichokuwa nakifanya, hakuna mtoto aliyepata adhabu kuchapwa viboko kama mimi kwenye familia yetu. Tuko watoto 7, mimi mtoto wa 6. Yaani mpaka baba mwenyewe anasemaga aisee, hakuna mtoto mwenye nimemtandika fimbo kama fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa na uharibifu fulani hivi, nikipata cassette ile baba kinunua ile kanda yake. Bwana Yesu asifiwe. Nisipofanya, yani nilikuwa na vitu viwili, nisipofanya kimoja kati ya hivyo nitafanya kingine. Nisipochomoa ule uzi wa ile kanda, alafu nikatengeneza mic kwa kopo, kuna yale makopo ya mafuta yale yanaitwaje? Vaseline sijui, yalikuwepo zamani, siyajui sijui
This line ile.
nini, baby care sijui, baby care. Ndo hayo. Yale makopo yalikuwa mapana mapana kidogo hivi. Yanaitwaje? Basi hivyo hivyo. Na kichukua kile kikopo na kitoboa kwa nyuma, napitisha kamti fulani hivi, afu naweka ule mkanda namna hii. Alafu juu naweka kimfuko kwa juu hapa. Kwa hiyo nikiongea kwenye ule mfuko nasikia kuna toni fulani inayotoka kwenye ule mfuko pale, najisikia raha sana. Kwa hiyo ukijikuta nimewapanga watoto wenzangu pale nikiwaimbia, nilikuwa napenda sana nyimbo za marehemu Fanuel Sedekia. Nilikuwa nikiwapanga wale watoto naanza kuwaimbia, unakuta nafanya nini? Sasa kumbuka naimba pale nimehama kabisa, yani naburudika. Nikishamaliza kuimba pale ndo nakumbuka, nimenyofoa mshipi kwenye kanda ya baba. Kwa hiyo hapa ninachokifanya sasa, nilikuwa na vitu viwili: aidha kulala mapema kabla hajaja, au kufanya kazi nyingi sana zinazozidi uwezo wangu ili kupunguza nini? Adhabu. Kwa hiyo nitaosha vyombo siku hiyo, nitapika, nitachemsha, baba alikuwa, nitachemsha maji ya kuoga. Sasa akishafika tu naambia, baba, maji nimeshachemsha yako bafuni. Mimi mwenyewe ndo naenda kumkaribisha. Baba, maji yameshachemka yako bafuni. Sema, sawa. Baba, yani nimeshapika, yani chakula kiko mezani. Sawa mwanangu. Baba, unajua kule shambani tumeenda tukafyeka, nimeenda nikafyeka, nimewachukua rafiki zangu pale, nikawachukua wale marafiki zangu, nikaenda tukafyeka lile shamba liko safi. Akasema, kweli? Sasa kuna wakati mwingine baba alikuwa akiona tu dalili hizi, anajua huyu mtu tayari kuna kitu. Kwa sababu ni vitu vilivyokuwa vinatokea kwa nini? Kwa nadra sana. Kukiwa na tukio na natengeneza kitu kwa ajili ya kufuta nini?
Ile tukio. Lakini kuna wakati mwingine natengeneza tukio lakini inabidi tu alibonde kwa sababu kulikuwa na mahali ukuta nagusa kitu kabisa ambacho kimekaa wapi? Kwenye moyo. Nakumbuka siku moja mama akachukua kinanda, akawa anachukua kinanda kanisani anaenda kujifunza nyumbani. Sasa bahati mbaya alichokikosea ni kujua sehemu ufunguo alipokuwa anauweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa vile vinanda vilikuwa aina ya Casio, zilikuwa zinatumia betri. Ananunua betri leo kwa sababu zile kinanda zilikuwa zinaweza kutumia hata wiki mbili au wiki moja na nusu. Ananunua betri leo ili akiondoka tu mimi nashika kinanda, nitapiga ninavyovijua, nitafanyaje. Akija anatumia siku mbili, anauliza hizi betri zimeishaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninachotaka kuongea ni nini? Unapokuwa na maono ya aina fulani, sio kwamba yatafika kwa sababu umeyaona au unayo. Kuna vitu vidogo vidogo vinavyofanyika kwa ajili ya kukupeleka kwenye lile kusudi ambalo uko nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikianza kuvuta picha mahali ambapo nimeanzia, najikuta kuna wakati mwingine kitu kingine ambacho nilikuwa napenda kukifanya, nilikuwa sina kile kiokomani changu kile kiredio kile kidogo, nachukua ile kanda kwa sababu sijui nitaenda kurekodi wapi na sijui nitafanyaje. Nachukua ile kanda ile naiweka kwenye kile kiredio, ninafuta nyimbo za wale waimbaji wote walioimba. Kwa hiyo ina maana najirekodi mimi mwenyewe vinyimbo vyangu mle. Kwa hiyo unajikuta mzee akiweka ile kanda, anaiweka atasikia kinyimbo cha mtu fulani, ile ameingia kwenye uwepo anakutana na sauti nyingine ya ghafla ambayo hajaitarajia mle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka nilivyoendelea, nilipofika darasa la 6 nikaanzisha, yani tukaanza kama watu watatu hivi. Mmoja alikuwa ni mkubwa zaidi yangu, alikuwa ananizidi kama miaka 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukamwambia sasa tunataka tufanye issue ya uimbaji. Akasema sawa sawa. Mimi nikawa natunga nyimbo na wafundisha tunaimba. Sasa issue ikawa wenzetu wanaimba na CD, sisi tunaimba yani kavu kavu tu akapela, hata beat bado hatujatengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitu mimi kikawa kinanipa shida sana. Yani kikawa, unajua ukiwa na maono na kitu fulani halafu ukataka kukiendea, I say kuna kitu mwenzako anaweza kakiona ni cha kawaida au kidogo, lakini wewe kinakusumbua kwa jinsi ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni sawa na mtu aliyeenda kuchimba dhahabu kule kwenye mgodi akaipata dhahabu. I say hakuna anayejua thamani ya dhahabu kama yule anayeenda kuichimba. Acha yule anayeisafisha au anayeipokea juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yule ndiye anayejua, Mungu wangu, nikienda vibaya huku kifusi kina mimi, bado ninatakiwa kutembea. Kwa kitu kidogo unakuta kinakupa shida sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeanzisha, kwa hiyo nikajikuta nina mzigo mkubwa kuliko hata yule mkubwa wangu ambaye alikuwa ananizidi nini? Ananizidi umri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu nikawa napambana, niko darasa la 6, toka nianze darasa la 6 mpaka namaliza form 4 nilikuwa sijawahi kupanda haisi daladala kwenda shule.
Amen.
Nikipanda daladala nyingi nyingi zilikuwa zinakuja zile ofa za kurudi wakati tunarudi nyumbani. Na penyewe ni mwanafunzi mwenzangu amefanya nini? Amenilipia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilikuwa sijawahi kula shuleni, yani hata ile mwalimu zile sijui sambusa sijui bajia nini, nilikuwa sijawahi toka naanza darasa la 6 mpaka namaliza form 4. Yani kwa sababu utaratibu wa mzee ilikuwa mnamalizana usiku, yani kama mnahitaji mahitaji yenu yote ile usiku kabla hajalala, kila mtoto amempa nauli yake, kama ni posho ya kwenda kula shule mnamalizana usiku. Yani ukienda asubuhi kumuomba naomba hela ya nauli, hata kama ukimkuta mnapishana tu hiyo, nakwambia haya hakupatii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nilikuwa nikipewa tu hivi, naenda natumbukiza kwenye kibox book. Maono yangu nataka naona shida, napata wivu, kwa nini hawa wanaimbia CD alafu mimi kwa nini nisiimbie CD? Napata ule wivu, yani naona kwa nini mimi nawezaje kufika. Nikiwashirikisha wale wenzangu wanaona kama vile sijui nini. Kwa hiyo nikaamua kuachana nao, niko nao lakini nimeachana nao kwenye eneo moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na mtu hapo na kuachana naye kwenye eneo moja sio dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu lazima umtafute mtu ambaye unahisi mnaweza mkafika naye mahali. Ukiona uko na mtu ambaye huwezi ukamuvu naye, yule anafyonza zile nguvu zako. Sijui tunaelewana vizuri?
Amen.
Yaani kuna watu unaweza ukaonao wao wanafyonza kile kitu ulicho nacho. Kwa hiyo lazima ujue namna sasa. Huwezi kumwambia kwamba toka, sitaki tuwe pamoja. Lakini lazima uoneshe msimamo na vitu ambavyo vitakufanya wewe, kwa sababu unajua tayari wewe ndio mwenye mzigo, utafute vitu au njia za kufanya wewe ufikie lile lengo, na wale watu wataondoka bila wewe kumwambia ondoka. Alafu mtaachana kwa nini? Kwa amani.
Amen.
Sijui tunaelewana vizuri?
Amen.
Na nilikuwa natumbukiza hivyo hivyo kidogo. Sasa baadaye nikawaletea wazo, kwa nini tusiende tukatengeneza biti, tuchange hela kidogo kidogo tuende tukatengeneze biti. Wakati huo biti ilikuwa elfu hadi 3,000, elfu ngapi natengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukachanga changa, nikamwambia mimi sitaki tutengeneze biti, nataka turekodi kabisa. Tukalipa album ya nyimbo 12. Sasa studio ambayo tumelipa ilikuwa mbali, ilikuwa sehemu ya mbali, yani ilikuwa mbali sana. Kwa watu wa Mwanza, hebu sijui mnyoshe mkono watu ambao wametoka Mwanza au wanaopafahamu Mwanza. Mwanza mjini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninatoka Buzuruga naenda Igoma kwa mguu, naenda natembea, natafuta sehemu ya kutengeneza nini. Sasa kilichoshangaza, tulianza barabara, siku ya kwanza tulianza kutembea tukiwa wote watatu. Tukaenda, tumefika kule, kumbe yule anayetakiwa kututengenezea biti alikuwa amepata safari, amesafiri. Ikabidi turudi tena kwa nini? Kwa mguu. Ni safari ya kama kutoka hapa hadi Mwenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameenda, tumeenda, tumefika, tunatakiwa turudi. Tumerudi, nikamwambia sasa lini? Kwa sababu tulikuwa tumeulizia tukaambiwa siku. Tumeenda ile siku tulioambiwa kwenda, tukaenda tena tukakuta tena ametoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale tulitembea nao safari hizi, akaanza yule mkubwa akasema, Bethael, wewe kama naimba imba, mimi nimeacha. Nikaambia sawa. Nikaambia nawe kama naacha fanyaje? Acha. Mimi nafanya nini? Sasa yule mwingine ni mdogo. Sasa naona mkubwa mwenyewe ndo kaacha, mimi ni nani? Naye akaamua kufanya nini? Kwa nikabaki mimi kama nilivyo. Lakini mimi nilikuwa natazama, yani mimi kwenye ndoto zangu nikawa natamani niwaone wale watu niliokuwa naimba nao. Nikikaa nikifumba macho naona watu wanapunga mikono hivi, nikienda hivi wanaenda hivi, wengine ni wenye sura yani ambao hata siwajui wanaendaje. Sasa mimi kichwa changu kikawa kinataka niwe nao live, yani nikae nao hivi. Sasa kutaka kuwaambukiza kile kitu, unaongea na watu mpaka unaweza ukatoka na machozi, kwa sababu yeye hajaiona ile picha, anachukulia tu kawaida. Lakini sasa mimi nitafanyaje? Swali, na mimi nichukulie kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jibu likaja ni kwamba hapana, sitaki kuchukulia nini? Kuchukulia kawaida. Tumeenda wakaacha, mimi nikawa ni kila siku, kesho naenda, kesho narudi, kesho naenda, kesho narudi. Hatimaye nikafanya nini? Nikafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumetoka hapo nimeenda form 1, nikatengeneza album ya pili. Nimeimaliza ile album ya pili, namaliza kuitengeneza, nasikia redioni kuna mtu anaimba. Yaani na maana alikuwa ananyofua tu maneno tudogo, yeye anaingiza sauti yake. Kumbe producer kauza ile kazi yangu kwa mtu mwingine. Yaani kapenda zile nyimbo, alafu kapenda na chorus na nini, yeye yaani yule jamaa mwingine akawa na anapatiwa zile sauti, yaani anatoa baadhi ya sauti zingine za kwangu zinabaki pale. Kwa anakuwa anatoa hivi, anaingiza hivi. Album nzima nimetoa hela, nimehangaika, nalala nashinda njaa shuleni, natembea kwa mguu. Na wanaofahamu Mwanza, mimi nilikuwa natoka sehemu inaitwa National kule ndani ndani kule mahali panaitwa Mahina, naenda kusoma Mabatini kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natembea kwa mguu, na ilikuwa ni poli wakati huo, yani ni poli kubwa. Kulikuwa na gari ilikuwa inatoka saa 11 alfajiri. Sasa baba alipokuwa anaona natoka mapema, mimi saa 10, kutoka saa 10 nyumbani ilikuwa kwangu ni kitu cha kawaida na walikuwa wameshazoea. Sasa baba alipokuwa akiona natoka saa 11, anajua ninaiwahi ile gari ya saa, alipokuwa anaona natoka saa 10, anajua naiwahi ile gari ya saa ngapi? Ya saa 11. Kumbe ninajaribu kujitahidi nitembee ili muda wa shule utakaofika niwe nimeshafika wapi?
Shule. Na cha kushangaza nilikuwa mimi toka nilikuwa najikuta niko wako, yani natoka kule, lakini najikuta darasani. Saa nyingine nilikuwa naenda naanza nasinzia darasani na wasubiri watu waje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilikuwa nakitafuta, kuna kitu ambacho nilikuwa nakitafuta. Kitu ambacho nilikuwa nafanya nini? Nakitafuta. Mpaka siku moja mzee alinipiga kwa kosa la kutembea kwa mguu. Kwa sababu kuna mtu alikuwa ananiona napita hivi napita hivi nikiwa narudi sana sana. Akamuuliza, wewe mzee, mtoto wako kila siku anatembea kwa mguu, ina maana wewe hata nauli hampi? Mzee alikuja amechukia siku hiyo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alikuwa anatutandika kweli vizuri. Yaani mzee alikuwa akikushika tu vizuri. Alafu alikuwa yuko faster. Yaani akiwa anaongea kaa kilomita kama ngapi hivi, usiwe karibu. Kuna vile vibao vya hivi. Achana na vya hivi, hivi huwa viumizi, vya hivi. Akikunasa cha hapa, sipokuacha na alama, sasa hapo hajalizika. Akikukamata vizuri, kwanza nakutolea nguo zote. Alafu fimbo ndo inashika vizuri. Alikuwa ameiandaa, kuna fimbo yake moja haikatiki. Yaani ile fimbo mpaka leo nadhani bado anayo. Ile fimbo haikatiki. Yaani ile aliitengeneza kwa special kwa ajili ya mtoto wa kwanza, lakini mimi ndo nimeitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado sikuacha, niliendelea. Kwa sababu gani? Kuna kitu nilichokuwa nafanya nini? Ninakitafuta. Kwa hiyo unapomwona mtu yuko mahali, ndio maana ukimkuta tajiri yeyote, hakuna tajiri ambaye yuko rahisi rahisi kwenye pesa. Yaani utamwambia bwana nina shida, akwambia ah sawa, sawa. Kwenye account kuna milioni ngapi? Unamwelezea, anakwambia ah sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye anakuangalia, anasema haya una shida ndio. Sasa ndugu yangu inakuwaje? Yeye anaanza kuona I say mimi kuna namna ambayo nimetengeneza. Yaani anaangalia yale mazingira ambayo yeye alikuwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukitaka kufika mahali, kuna vitu havipatikani kiurahisi. Na mwenye maono au mwenye malengo hawezi kuyafikia yale malengo yake kiurahisi. Kwa hiyo ili uweze kufika pale ambapo Mungu amekukusudia kufika, lazima ujue ni kitu gani kwanza ulichonacho ndani yako. Ukishakijua utake kujua kile kitu ninaweza nikakifanyia kazi kwa namna gani ili ukufikishe kwenye malengo. Unajua kuna watu ni wataalamu wa kusimamisha mshale wa saa ili zitembee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kitu anachotakiwa kukifanya saa 2, anasema nitakifanya, anasimamisha ule mshale wa saa ule pale. Kwa hiyo anasimamisha ule mshale saa 2, si amesimamisha saa 2. Anakuja anatembea, kile kitu anaacha kukifanya, anatembea, anatembea, akitembea, akirudi, akiangalia kwenye ule mshale, saa 2. Yeye anajua kwamba muda bado uko pale. Yaani aliposimamishia anajua kwamba ndio yuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafika saa 3, kuna kitu cha saa 3 kinatakiwa kifanya nini? Kifanyike. Yeye hata kile cha saa 2 bado hajafanya nini? Hajakifanya. Anaenda anazunguka, anazunguka, anaangalia saa 6. Anakuta ni saa 2, lakini tayari ni saa 6. Sasa jaribu kupiga mpaka inafika ni saa 12. Unakuja kujiangalia, anakuja kushangaa jua limefanya nini? Limezama. Na akiangalia jua limezama, akienda kuangalia saa anakuta bado ni saa 2. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ameacha kuvifanya kuanzia saa 2 hadi saa 12, na vile vitu kama hujaweza kuvifanya ndani ya ule muda, usifikiri kuna muda mwingine wa kuweza kuvifanya vile vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo ukishindwa kuvifanya katika ule muda sahihi, huwezi kuvifanya kwa wakati mwingine. Imeshatoka, imetoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa kumalizia, cha kushangaa wakati naendelea, yule rafiki yangu wa mkubwa, yule mkubwa ambaye nilianza naye kuimba kaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye nilianza naye anakuja kunipigia simu, ilikuwa mwaka jana, ameona nyimbo yangu kwenye TV huko Mwanza. Kwa hiyo kumbe yuko na marafiki zake anawasimulia, bwana huyu tumetoka naye mbali huyu. Kuna watu wenye maisha haya, yani yeye anasubiri mtu afike mahali ndio aanze kujisifu, huyu tumetoka naye mbali. Kutoka naye mbali haikusaidii wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila wewe uko wapi? Yeye yuko mbali, wewe uko wapi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani wewe kumuona mtu yuko mbali haikusaidii wewe, hata kama mlianza, hata kama mlilala wote chini mkagaragara kwenye mavumbi, haikusaidii wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajisifu tumetoka naye mbali, alafu hamna mtu ambaye mimi huwa namdharau kama huyu. Yaani bora usiniambie kwamba huyu tumetoka naye mbali. Mimi nakuuliza, haya wewe mmetoka naye mbali, yeye yuko mbali na wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaanza kujisifu akasema tumetoka naye, ikabidi wanipigie simu. Unakumbuka tulipokuwa tunatembea kutoka hapa hadi Buswelu? Eh, nakumbuka. Kumbe yana ananipigia simu nikafikiri mimi ananikumbusha, kumbe anawasimulia wenzake, anawahakikishia kwamba ananifahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zimepita miezi 2, alipoona ile clip kwenye video ndo akaanza na yeye akasema, bwana mimi ndo naanza kuimba. Sasa jaribu kufikiri miaka 10 na kitu imeisha, yeye ndo anaanza sasa hivi, atamaliza lini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda niliopewa naona takuwa nimezidisha sana, mnisamee. Mungu awabariki sana. Ninawapenda sana na ninampenda mchungaji wangu, yaani mchungaji wangu nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na popote pale ninapokanyaga lazima niseme nimetoka kwa mchungaji wangu fulani, alafu huwa namsifia sana. Yaani kati ya wachungaji ambao nawasifia ni huyu, kwa sababu ni wachache watumishi wa Mungu ambaye anaweza kakuacha mwezi mzima hauko nyumbani, alafu akakuombea akasema mwanangu ubarikiwe. Ni wachache sana. Yaani hili nasema kutoka moyo. Mimi nimesali bwana, nimeenda Dodoma, nilikuwa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimpata mchungaji anayekuombea anasema, yaani kuna neno anapenda kuniambia, lile neno huwa anajaribu kufikiria, anasema Bethaeli, inatakiwa kuna yaani utumike muda huu, kwa sababu kuna wakati hautaweza kuzunguka hiyo mikoa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kuna program nyingi naziandaa, natamani sehemu nyingine niwe naenda na mchungaji wangu. Yaani natamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwanza anatambua kile kitu ambacho kiko wapi? Kiko ndani. Alafu anakiheshimu, alafu yuko huru, yuko free. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya neno lako. Pokea sifa na heshima kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umempa nafasi na neema ya kibali kwa siku ya leo. Pia nasema asante kwa ajili ya mtumishi wako mchungaji kwa kunipa neema na kibali cha kusimama. Pokea sifa na heshima na utukufu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante.
Barikiwe sana Bethaeli. Amen. Jamani, tuna watumishi wa Mungu wengi hapa. Amen.